Mambo haya ya kumngojea Bwana ubuild ndani yetu, that's my point I am now. Ubuild ndani yetu tumaini. Hallelujah. Kwa mambo mengine yo unakutana na mambo unaona ni kama nothing is happening, lakini uko na matumaini. Na mtu aliye na matumaini aweze kutahayarika. Mtu aliye na matumaini aweze kuwa disappointed. Hawezi vunja mtu ana matumaini. Hawezi vunja moyo watchman atimwambia wewe ni bure, asubuhi haitakuja. Ameona miaka mingi, asubuhi ikija unasemaje haitakuja? Na anajua masaa ya jua itakuja tu. Na asubuhi sasa wale seasoned watchmen hawakaagi wakiangalia saa, sababu wanajuaga inakuja. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na sisi katika mambo ya kiroho tunatakiwa kujenga matumaini kwa kuwa katika hiyo posture ya kutumainia Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na mambo mengine kama haya maombi naona ya Friday na pia fasting hizi ambazo tunafanya wiki hii wiki hiyo ingine zina a divine mechanism inatujengea. Sasa ndio unaona, sorry, inatujengea matumaini. Ndiposa unaona sisi kama wale watu wamezoea madhabahu haya, we are not surprised when God does a miracle. Because miracle is part of us. Tulimzoea. Ndiposa unaona sisi ambao tuko katika hali hii na nature hii ya lifestyle hii, ni ya kwamba tukianza maombi hauwezi kusikia tukipea Mungu condition. Sababu we know hiyo capacity tuko nayo ndani yetu ilikuja kwa sababu tulijizoeza kumngojea Mungu. Tunajua anakujaga saa ile anataka, sio sisi saa ile tunataka. Ati Bwana anakuomba unipeleke Nairobi. Ukinifikisha Nairobi ndio nitakushukuru. Na akifika Nairobi amesahau alisema ni? Si ndio watu mimi nasikiaga? Anaomba, anasema Bwana uniongoze hii safari. Nikifika nitakushukuru. Hawezi kuhonga Mungu na mapromises. Sasa ndio naona mtu amezoea kukaa na Bwana, hawezi kusema mambo kama hiyo. No, I'm telling you. Watu wengine wamekomaa. Hiyo sio kitu. Anajua ni lazima Mungu atampeleka. Ameomba Mungu atampeleka. Hana haja ya kupea Mungu condition. And that's a point of maturity. It's a point of spiritual maturity, brethren. And God is calling us to have that spiritual maturity. Sababu hiyo ndio ambayo itatusaidia kuenjoy mwito wetu. Bwana asifiwe sana.